Nina mada inayosema neema ya imani iletayo maajabu. Neema ya imani iletayo maajabu. Hii ndio mada nilionayo siku ya leo, msikilizaji. Katika jina la Bwana naomba tuombe kwa ajili ya neno. Baba Mungu, tunasema asante kwa neema yako na fadhili zako. E Mungu Baba, uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa chakula cha kawaida peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. E Mungu Baba, tunaomba Mungu Baba ukatusikizishe neno lako asubuhi ya leo. Tupe neema ya kuelewa, tufungue macho yetu e Baba Mungu, tuweze kufahamu mapenzi yako na jinsi gani unatupenda na ungependa kufanya maajabu katika maisha yetu, ili Mungu tukaweze kuwa mashahidi kwa watu ambao hawaamini kwamba wewe ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye uwezo wa ajabu. Bariki wasikilizaji wote wanaotusikiliza usiku wa leo. Tunakushukuru Baba Mungu kwa ajili ya Radio Kiss FM na nafasi hii ambayo imetolewa na Kiss FM ya kuweza kutangaza habari za ufalme wako. Bariki wasikilizaji na bariki na redio hii na wafanyakazi wote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tunashukuru sana wasikilizaji wetu kwa ambao sasa hii imetegea sikio Radio Kiss FM. Mada kama nilivyotambulisha ni neema ya imani iletayo maajabu, na tunaongozwa na neno ambalo limetoka kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 11 kuanzia mstari ule wa 20. Marko sura ile ya 11 kuanzia mstari ule wa 20, naomba unisikilize. Mstari wa 20 unaanza na maneno yafuatayo: Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka kwenye shina. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulio ulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa ya kwake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea na yatakuwa ya kwenu. Nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hili ni neno la Bwana. Napenda nikwambie ndugu msikilizaji, pamoja na magumu mengi ambayo yapo duniani yanayosumbua mioyo yetu, matatizo mengi, magonjwa, shida ya pesa, ndoa zinazovurugika na watoto wasumbufu na nini na nini, hayo yote yanaonyesha jinsi gani mwanadamu ameenda mbali na Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adam na Hawa, hayo yote hayakuwepo. Lakini walipofanya dhambi, walipokula mti ambao Mungu aliwaambia wasile, dhambi ikaingia duniani, na mtoto mmoja kati ya wazazi hao anaitwa Kaini akamuua ndugu yake Abeli. Sasa unaweza kuona jinsi gani maisha yamekuwa magumu sana, watu wanawindana, wengine wana wivu, hapendi mtu mwingine afanikiwe, wengine watakuzushia uongo katika maeneo mbalimbali. Lakini leo napenda nikuambie hivi, pamoja na magumu yote ulionayo, tambua kwamba hayo magumu hayamshindi Mungu. Na kama hayamshindi Mungu, je, tunakosea wapi? Sisi ambao tunaamini, tunasema kwamba Mungu yupo, tunakosea wapi? Sawa? Lazima tujiulize tunakosea wapi? Sasa katika stori hii ambayo nimeisoma, Bwana Yesu aliuambia mti ulaaniwe kwenye kitabu cha Mathayo 21, ndio kuna stori yote ndefu. Mathayo 21 kutokana na stori ndefu ya mti. Aliuambia huu mti kwamba wewe mti, kuanzia leo lisipatikane tunda kwenye mti huu. Sasa wamepita jioni, asubuhi wanapita kweli ule mti umekauka. Ndio Petro anashangaa, Bwana, Rabi, ule mti kweli umekauka. Sawa sawa na neno lako. Sawa sawa na neno lako mti umekauka.
Hapo hapo nikutoe hapo hapo kwa wale ambao wamekuwa wanaenda kanisani wanajiita walokole sijui nini na nini na nini. Hapo hapo sikiliza, sawa. Kuna mfano mmoja katika Biblia, sio, kuna story ya kweli. Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia Yesu, mtoto wangu anaumwa, naomba uje umuombee. Lakini akasema hivi, hapana, usihitaji uje. Wewe tuma tu neno, sema tu mtoto wangu atapona. Yesu akasema sijawahi kuona imani kama huyu. No, akamwambia nenda, mtoto wako amepona. Kweli alipofika kule mtoto amepona. Sawa, sina. Kwa hiyo kuna nguvu katika neno la Mungu. Sasa naomba nisikilize. Nasema hivi, narudia pointi yangu. Tujiulize, tunakosea wapi? Kama Mungu ana uwezo wote na anasema anatupenda, na Yesu akasema hivi, nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, mnafikiria Mungu ni mbaya kuliko nyinyi? Naomba nisikilize, sawa? Kwa unaweza kuona kwamba kuna ugumu fulani wa kumwamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia, kwa sababu unaona Wakristo wengi wanaenda kanisani wana shida, wana madeni, wengine ndoa zao na wenyewe zimekuwa ni migogoro mitupu. Unashangaa, unajiuliza, Ukristo wa kweli ukoje? Na unisikilize mpendo katika Bwana, uweze kunielewa. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Waibrania, naomba nikusomee. Najua nina muda wa kutosha kidogo leo, nimeongea na Moses ameniambia kwamba naweza nikatumia hata dakika 25. Kwa kitabu cha Waibrania sura ile ya 11, Waibrania sura ile ya 11, kuna maneno ya mstari wa kwanza unasema hivi, sikiliza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Sawa, nitarudia mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa hivi una madeni, sawa? Sasa hivi huna hela ya kujenga nyumba, unaishi kwenye upangaji. Sasa hivi shule watoto wataendaje? Sijui kuna hili unahitaji kulifanya, sijui sasa hizi kuna ni mgonjwa wewe au una ndugu ni mgonjwa sana. Sawa? Una mambo mengi ambayo yanasumbua akili yako, huna raha. Sasa Biblia inasema hivi, yote hayo yanawezekana ukiamini. Naomba nisikilize, sawa? Yesu amezungumza kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 ambayo tumesoma, sema ukiweza ukiamini, unaweza kuambia mlima huu ondoka, ukaondoka. Sasa nataka nikuonyeshe mazingira ambapo utaweza kuwa na imani ya kusema kitu kama hicho na kikatokea. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Sawa. Sema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kwamba Mungu aliyesema kwamba atanisaidia kweli atanisaidia. Sasa ili Mungu aweze kukusaidia lazima uende sambamba na makusudi yake. Sawa? Sawa. Mungu ili aweze kukusaidia lazima uende sambamba na makusudi yake. Sio akusaidie wewe ili uweze kuwa mchoyo. Akusaidie wewe ushindwe kumsaidia yatima au mjane. Sawa? Naomba nisikilize. Sawa, naomba nisikilize, sawa? Yesu anasemaje? Yesu anasema hivi, mkiwa na imani mtawaambia mlima huu ondoka na utaondoka, hama ukatupe baharini utahama. Lakini chini yake anasema hivi, usipomsamehe jirani yako na Mungu hakusamehi. Na kama Mungu hajakusamehe manake hawezi akakufanyia maajabu. Naomba nisikilize, sawa? Na kama Mungu hajakusamehe, sawa, lakini kama Mungu hajakusamehe manake hawezi akakufanyia maajabu. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba uhusiano wako na mke wako, uhusiano wako na mume wako, uhusiano wako na majirani zako na ndugu zako ni muhimu sana ili uweze kuona maajabu ya Mungu katika maisha yako. Haleluya. Sawa, sawa. Unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa askofu, unaweza kuwa ni mlokole sana, mzee wa kanisa, lakini jinsi gani unaishi na watu wengine, hilo ni jambo la msingi sana. Kwa sababu Biblia inasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Hizi ndio amri kuu ambazo Bwana Yesu amezisimamia. Sasa wewe mtu ulimkopa shilingi 10,000, hujamrudishia, umepata shida ya shilingi 1,000, unaenda kumkopa tena, atakupa? Atakupa. Ulimkopa 10,000 hujamrudishia, unaenda kumwomba 1,000, atakurudisha, atakupa? Hakupi. Hata ukimwomba 500 hakupi, hata kama anayo. Sasa kama umemkosea Mungu, hujamsamehe jirani yako, una kinyongo na rafiki yako, una kinyongo na bosi wako, una kinyongo na mfanyakazi mwenzio, unafikiria Mungu atafanya muujiza katika maisha yako? Hawezi. Naomba unisikilize. Sawa? Naomba unisikilize, sawa? Hawezi. Kwa hiyo tunakosea katika toba. Sawa, sawa, sawa. Kwa sababu ni Mungu anafanya kazi na watu waliotubu. Tuliona Jumapili iliyopita kwa wale ambao wamesikiliza, lakini ningependa nirudie leo kwa faida ya wasikilizaji wetu wapya. Tulisoma kutoka kwenye Isaya 57. Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 57. Tulisoma Jumapili iliyopita, lakini penda nisome leo kwa faida ya wasikilizaji wetu wapya. Sawa? Isaya sura ile ya 57, sorry, Isaya sura ya 57 kuanzia mstari ule wa 15. Kuna maneno haya: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Nitarudia maneno hayo. Mungu anasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye, pamoja na wewe unanisikiliza, aliyetubu na roho ile iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za waliotubu. Sawa? Mungu anasema kwamba huyu ndiye naye ambaye nakaa naye ili niweze kumfanyia miujiza, naweza kumlinda na wachawi, naweza kumlinda na bosi ambaye anataka kumfukuza kazi, anataka kumpunguza cheo, whatever it is. Sawa? Sasa sikiliza. Sasa Mungu anasema mimi nakaa na watu wa namna hiyo wanaotubu. Kwa Mungu anajua kwamba tunakosea. Biblia inazungumza kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 8 hadi wa 10 inasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Bali tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe na kutondolea dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya pili kuanzia mstari wa 8 tutakutana maneno kama hayo. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu anaziona dhambi zako, lakini anataka utubu. Sawa? Anataka utubu akusamehe. Na Mungu amesemaje? Anasema nitasamehe uovu wao na wala sitaukumbuka tena. Yeremia 31 iko hapo. Sawa? Anasema nitasamehe uovu wao na wala sitaukumbuka tena. Mungu huyo huyo kwenye Yeremia 29:11 anasema hivi: tazama nina mawazo mema juu ya watu wangu, kuwatendea yaliyo mema. Sasa Mungu anakuwazia mema, lakini sasa hujatubu dhambi zako. Sasa mbaya zaidi, naomba nisikilize. Ili uweze kuona maajabu ya Mungu katika maisha yako, nitakwambia, nitakupa ushuhuda wa maajabu ambayo Mungu amenitendea mimi. Kwa hiyo nisubiri, sikiliza. Sawa? Ili uweze kuona maajabu ambayo Mungu anaweza kutendea dhambi zako. Sawa? Lazima umkaribishe Mungu katika maisha yako kwa njia ya toba. Mungu anazungumza kwenye Isaya 1:18. Anasema njooni tusemezane. Japo dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Japo dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Sasa njooni tusemezane. Anasema tubu. Mungu anazungumza na huruma sana. Twende kwenye Yeremia sura ya 3. Yeremia sura ya 3. Ili uweze kutengeneza mazingira ya maajabu katika maisha yako na miujiza, lazima uwe mtu wa kutubu. Yeremia sura ya 3 mstari wa 13. Yeremia sura ya 3 mstari wa 13 inasema hivi. Wa Yeremia sura ya 3 mstari wa 13. Yeremia 3 mstari wa 13 kuna maneno yanasema hivi. Enenda, tunaanzia mstari wa 12, itakuwa nzuri zaidi. Mstari wa 12. Enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israel mwenye kuasi. Nitarudia maneno hayo. Enenda kama ninavyotangaza hapa Kiss FM leo. Sikiliza, sema hivi, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye huruma, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Mstari wa 13. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na kwa njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana. Anasema ungama uovu wako. Yeremia 4:14. Sawa, sikiliza. Yeremia 4:14 inasema hivi: E Yerusalem, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Nitarudia mstari huo. Yeremia 4:14. E Yerusalem, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Hayo sio maneno yangu. Sawa?
Na kwenye kitabu cha Mithali 28:13, sawa, naomba unisikilize mpendwa katika Bwana, naomba unisikilize Mithali 28 mstari wa 13, sawa. Mithali 28 mstari wa 13, kuna maneno yanayosema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Hiyo ni Mithali 28 mstari wa 13. Inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sasa ili uweze kuona Mungu anatenda kazi katika maisha yako na kufanya miujiza, mambo ambayo unaona kwamba hayawezekani, mambo ambayo unaweza kuona ni magumu, lakini Mungu anaweza. Hujaolewa unataka mume, utapata mume. Hujaoa, una kazi, hujapata pesa ya kutosha, Mungu anataka upate pesa ya kutosha. Sawa? Mungu anataka upate pesa ya kutosha, lakini anataka upate pesa ya kutosha na uwe na raha. Sawa? Naomba nisikilize. Kwa maana ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, Warumi 14:17. Warumi 14:17 sema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu wa Mungu. Sawa? Nasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, sema unaweza ukala na kunywa lakini ukawa huna raha. Kwa kitabu cha Mithali 10:22 Mungu anasema hivi. Labda nipasomee kwa sababu yako kichwani, lakini ngoja niyasome kama yalivyoandikwa, maana yake sije nikaongezea kadoti kamoja. Sawa, Mithali 10:22, Mithali 10:22 nasema hivi. Mithali 10:22 inasema hivi. Sikiliza uweze kuona kwamba neno la Mungu ni zuri kweli na lina baraka nyingi sana. Lakini si shida kwamba ulisomi neno la Mungu, utapata shida sana katika maisha yako. Nitakuonyesha. Mithali 10:22 inasema hivi: baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Ukiona mtu hana raha, ujue huyo hana Mungu. Haleluya. Ukimwona mtu analala amenuna nuna tu, mtu akasirika, awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni mlokole, anajiona kwamba ameokoka mia kwa mia, kama hana raha, huyo hajaokoka. Ndio maana yake hayuko kwenye ufalme wa Mungu. Na Bwana Yesu akasema kwamba sio wote wanaosema Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu. Anasema sio wote. Sio wote wanaoniita Bwana Bwana. Anasema watakuja siku moja, watakuja watu siku ile ya mwisho, wataniambia sisi tulifanya miujiza, sisi tulifanya hivi, tuliponya vilema, tulitoa mapepo kwa jina lako. Lakini Yesu atasema siwajui nyinyi. Imeandikwa. Sawa. Yesu akamwambia siwajui, mlikuwa mnaishi maisha ambayo hayana raha. Haleluya. Ukiwa una raha unakuwa ni shahidi kwamba Mungu ni mwema. Haleluya. Sikiliza nikwambie mpendwa katika Bwana. Sawa. Naomba unisikilize, sawa. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu anataka uijenge imani yako. Kwenye Waebrania ambao tumeisoma, Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa 6 katika kitabu hiki cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 inasema hivi: pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, bali kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo na anawapa baraka au thawabu wale wanaomtafuta kwa bidii. Naomba nisikilize sawa. Hiyo ni Waebrania 11:6. Nasema hivi: pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na anataka watu watubu, na kwamba huwapa baraka, huwapa thawabu wale wanaomtafuta kwa bidii. Kwa hiyo kuna neno pale kumtafuta kwa bidii. Sawa, sawa. Kuna kumtafuta kwa bidii. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati Mungu anasema kwamba ukinitafuta kwa bidii utaniona. Haleluya. Kwa hiyo unaposikia neno bidii, maana yake kuna kuhangaika. Sawa? Unaposikia neno kwa bidii kuna kuhangaika. Sasa Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa imani yako unaitengenezaje? Haleluya. Nisikilize, imani unaitengenezaje? Hebu tuende kwenye Warumi sura ile ya 10. Warumi sura ile ya 10. Imani inatengenezwaje? Warumi sura ile ya 10. Warumi sura ile ya 10. Sikiliza kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 17. Kuna maneno yanasema hivi: lakini sio wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Ngoja nianzie mbali kidogo. Maana nataka uelewe pointi yangu hapa, sawa? Naona japo muda wangu unaenda. Sema hivi. Nianzie mstari wa 12. Nasema hivi: kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri Kwa wote wamwitao. Nitarudia mstari huo. Sawa, sikiliza. Jamani, labda nianzie mstari wa 10, maanake maana maneno ndio kwa matamu. Sawa, naomba nianzie mstari wa 10. Warumi 14 kuanzia mstari wa 10. Nianzie hivi. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa chake anakiri hata kupata wokovu. Sawa, naendelea mstari wa 12. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wanaomwita. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia habari zake? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Yaani wametumwa, wamewezeshwa. Sawa? Kama ilivyoandikwa, ni mzuri kama nini miguu ya hao wanaohubiri habari njema. Endelea mstari wa 16. Lakini sio wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema kwa Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi pointi yangu kwenye mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Anasema imani chanzo chake ni kusikia. Sasa kama wewe huna tabia ya kusoma neno la Mungu, imani yako itatokea wapi? Itazaliwa wapi? Itakuwaje na nguvu? Una tabia ya kusoma neno la Biblia. Siku moja mtoto wa miaka 2, sawa, mke wangu huwa anamwambia soma Biblia mara kwa mara, lakini anitii.